Kuja tafurahi siku. Ah, umegusa kwenye kifundo.
Sasa mimi nimekuja tuzungumze, lakini sasa kwa sababu chombo yangu ipo hapo na umeniahidi kabisa tukimaliza unanipa basi nitagonga. Ila kuna jambo la msingi inabidi tuongee, na sioni sababu ya kukuficha kwa sababu kila kitu kipo wazi. Mimi nimekutana naye shemeji, tumezungumza, akawa ananiletea windi windi pale, anajilizaliza pale, amelialia pale, anatamani mimi, ananiomba mimi niende nije nimwombe msamaha kwako. Sasa mimi unanijua, mimi unafiki siwezi. Mimi bwana, kama kuna vitu ambavyo vitanipeleka labda kwenye moto huko, labda ni haya mambo. Kama kweli anakatazwa basi atanipeleka huko. Lakini masuala ya unafiki, uongo, kumwahidi mtu kitu ambacho siwezi nimwambie naweza, mimi siwezi. Halafu jambo lingine, maana ningesahau ningejilaumu sana. Kuna kitu ambacho mimi najilaumu kama kusahau mbea. Shemeji bwana, nimekutana naye njiani, kanisimamisha kiustaarabu tu, shemeji yangu, nina shida na wewe, kuna jambo nataka tuongee, unisaidie. Nikamwambia sawa, mimi kwenye swala la kukusaidia shemeji yangu, mimi sina ubaya na wewe, niambie. Akaanza kujiliza, haongei, anaanza analia, kajiliza pale. Namwambia basi shemeji, nyamaza, niambie kuna tatizo gani? Sasa kaamua kufunguka, shemeji, naomba niombe msamaha kwa mume wangu, turudi kama tulivyokuwa zamani, mapenzi, mahaba, ukaribu na kila kitu. Nikamwambia mimi shemeji, mimi kukusaidia naweza kwa moyo wangu mkunjufu, mimi yule ni ndugu yangu. Hakuna siku ambayo yeye akaangusha kizibo kile cha chupa alafu mimi nikawa sipo, yani hiyo hainogi. Kwa hiyo tukikaa kwenye vikao vyetu vile tutaongea, nitamwambia, kwa hiyo unatakaje, niombe msamaha. Nikamwambia sawa, nitakuombea msamaha, lakini kwanza nataka ukweli, kwa sababu mwisho wa siku hata huko kesho huko tukiulizwa kwamba huyu na huyu alisuluhishwa na nani, nitanyoshwa mimi, huyu hapa. Sijui nitakuwa nimeenda na kofia langu, atasema huyu mwenye kofia la mkeka, haya mwenye kofia la mkeka, ushahidi ulipata wapi? Nikiwa sina, mazambi kwangu. Kwa hiyo nikamwambia nipe ukweli, akaniambia mimi kiukweli yule marasta kweli nilipitiwa kwa bahati mbaya nikampa, lakini siku moja tu, mara moja tu, kidogo tu. Akamwambia sasa kama ndo hivyo hapo sasa mimi naanza kukuelewa, nitakusaidia. Nikakaa nikatafakari. Unajua kuna jambo ukiambiwa kwanza unalitafakari kabla hata hujaenda kumwambia muhusika, kwanza unalitafakari, unasema hivi kweli kuna bahati mbaya kweli kwenye jambo hilo? Ah, hapana. Haiko sawa hata kidogo, haiko sawa. Lakini blaza, turudi upande wako sasa, maana kule nishasikiliza kule, kaongea kalia kafanyaje. Kwani wewe blaza kweli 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 kabisa, kutazama kwako kweli macho yako yani ndo yameona pale tu, hakuna mwanamke yoyote mwingine ulomuona kweli? Maana kafanya dharau ujue, yani kuingiza mwanaume kwako au hapo hapo mimi kanambia mara moja, lakini hatuwezi kujua, maana mwanamke akikwambia saizi mchana, wewe usiamini kwanza, toka uone kweli ni mchana, inawezekana bado ni usiku. Alafu unajua nini bro? Kuna baadhi ya wanawake wasiotambua thamani yao na thamani ya utu wao, waga wanajidhalilisha sana. Wanakuwa na vijitabia kama vya shemeji na uongo mwingi. Wakikwambia kwamba saizi ni mchana, toka nje ukahakikishe. Unaweza ukakuta ni usiku wa manane kabisa, nyota zinaonekana. Lakini hivi hata kunaambia wewe blaza, katika pita pita zako, zunguka zako, makazini huko, majumbani huko, mitaani, hujaona mwanamke mwingine yeyote yule zaidi ya huyo tu shemeji?
Mimi ndugu yangu, unaniambia vitu vingi, unanishauri vitu vingi na wanawake wengi nawaona. Lakini sometime kwa hili lilonitokea hili naona wanawake kama wote lao moja. Nimeumia hapa moyoni mwangu kama nimepigwa msumari wa boti. Nimechimbika moyo. Moyo wangu umemegwa. Kama ule mfano wa simu ule unaona kuna tunda limemegwa. Mimi moyo wangu umemegeka. Kiukweli. Naona kwa mfano wa mke wangu, the way jinsi nilivyokuwa nampenda na muhendo kwa kila kitu, eh? Lakini naamini msemo mmoja, mwanamke ni kama bahari, huwezi kumlinda. Ukizuia Bagamoyo wasivue, Kilwa wanavua. Ukizuia Kilwa, Zanzibar wanavua. Sijui umeelewa? Kama mke wangu mimi nimemuonyesha mapenzi yote, ameweza kunifanyia ushenzi pale pale nyumbani kwangu. Chumba hiki na hiki, anatembea na mwanaume wa umo umo ndani. Kijana ambaye nilikuwa namheshimu, ananiheshimu kama bro. Wakati mwingine msosi unapikwa kiroho safi, mke wangu anatoa chakula, anamwambia mpe kijana. Kumbe wanapeana kwa mapenzi yao. Mimi niko radhi kutafuta mwanamke mwingine nikaishi naye, lakini siwezi kuoa mwanamke ambaye au kuishi naye mwanamke ambaye simjui, sije kuona matendo yake, tabia zake. Sawa? Pale nyumbani kwangu kuna mwanamke mmoja anaitwa Subira. Subira ni mwanamke mzuri sana. Ana tone evaluation kali, anajua kubembeleza, anajua kuendo. Mimi nimepigwa na yule marasta, huyu mwanamke ndo amenikanda. Wakati mwingine anapika misosi, misosomolo, maskolodinyo, mapokopoko manjali, ananiletea mimi nakula. Anajua nipo katika msongo gani wa mawazo, dimbwi kubwa ambalo limenifunika mbele yangu, naona kiza. Kwa hiyo yeye anajaribu kunileta katika hali ya furaha. Na mimi najitahidi wakati mwingine, kiukweli ninapokuwa naye najisi faraja. Namwangaliaga katika hisia kama ya picha ya Kihindi Sterling, namwangalia Kajol, the way jinsi ninavyomchukua katika mindset yangu. Sasa kama nitachukua mwanamke mwingine, nafikiri Subira atanifaa. Kitu kimoja tu, yule mwanamke ni Bahamedi, na ubahmedi wake sijawahi kumuona akiingiza mwanaume. Hiyo kidogo ndio inanipa hope. Sijui kwa upande wako rafiki yangu, baada ya matatizo yote nikichukua mwanamke ambaye namjua yuko pale pale nyumbani, italeta picha gani kwa upande wako, jamii nzima? Kwa sababu wewe hapa nakuchukulia kama jamii, unaniangalia maisha yangu yote. Sawa?
Na kukushauri hapo, mi naona kama pita mara moja tu. Au achana naye. Au lakini shemeji ujue mzuri. Yaani shemeji ni piskali kile yenyewe kabisa. Lakini sasa ndo kashakusaliti, au achana naye. Mchukue huyu. Au muoe huyu sasa. Muoe huyu. Huyu akuondoe mawazo. Ujue hapo sasa hivi upo kama mtu ambaye yule yupo hayupo, anaweza kaitwa huyu kaitika wewe. Ipo siku taitika hata majina ya kike. Kwa hiyo huyo mpe nafasi kuwa naye, au achana naye, kuwa na shemeji. Shemeji anakufaa mbona? Ujue namfikiriaga shemeji, mbona yupo vizuri tu. Au kashakusaliti sasa naye tena ndo hivyo, mchukue huyo huyo japo mara moja tu. Kuwa naye.
Weka kofia yako vizuri.
Ha?
Weka kofia vizuri. Nikwambie kitu. Let me try something. Cheers, nigga.
Umezizima.
Nakusikia vizuri lakini sifungui.
Yaani ina maana mdoto nagonga mlango unanisikia lakini ufungui.
Ndio.
Ni ujeuri wa hali gani huo?
Baba.
Aha.
Mara ngapi nimekwambia nataka kuongea na wewe, hutaki kunisikiliza. Mara ngapi nakwambia nimwambie mume wangu nataka niongee naye, hukutaka kunisikiliza baba. Sasa naomba mpe salamu.
Chochote kitakachotokea naomba, sitaki lawama. Nyinyi ndo sababu. Nimemaliza.
Wewe kuwa na adabu mbwa wewe. Baba yako usiniletee mambo yako ya bangi bangi. Hebu fungua mlango huo.
Sifungui na ndo nishasema mpeleke salamu. Mnachokitaka ndo kinakuwa sasa. Sitaki kuongea na mtu yoyote na sifungui.
Wewe mbona unataka kunitaprashi taprashi kila siku unaniletea jipya la kunitumbuiza? Wewe una nini lakini wewe? Hebu nifungulie mlango wa nyumba yangu niingie.
Ndo nishasema sifungui.
Mbona mambo ya salamu tena? Mwanangu, naongea kama baba rafiki. Mwanangu Tausi. Tausi mama wewe. Wewe ujue ndio una jina la mama yetu mzazi, bibi yako alikuwa akiitwa Tausi. Wala hakuwa na mambo hayo ya viroja viroja. Tausi amfungulie basi mwanangu, acha nani uvurugu bwana.
Baba, umechelewa.
Eh?
Siwezi.
Wewe Tausi! Wewe!
Baba, naomba kufikisha salamu, siwezi.
Wewe Tausi! Wewe! Wewe Tausi! Hebu fungua mlango basi. Wewe! Jamani! Wewe mtoto wewe! Mbona unaanza kuniambia mambo ya kuchelewa na chelewaje sasa? Hebu fungua.
Bila
Ndiyo bwana.
najua mimi ndo nimekuita, nataka kuzungumza na wewe leo kile kilichopo moyoni mwangu. Matatizo ya familia yangu nafikiri unayajua, angalau sio kiundani, ila kiukweli mimi na mke wangu hatutarudiana tena katika maisha haya. Yeye atabaki na maisha yake na mimi nitabaki na maisha yangu. Lakini pia wakati huo wote nimekuwa nikikuchunguza Subira, mienendo yako yote kiujumla, nikagundua ni mwanamke ambaye unajithamini, unajitambua. Haijalishi unafanya kazi baa, lakini bado. Kwa maana hiyo yote, nafikiri wasaa huu unatakiwa kukuambia kwamba nakuhitaji sana, nahitaji kama utaridhia, samahani, lakini nataka uwe mke wangu. Niko tayari kutoa posa, mwisho wa siku mahari, na uwe mke wangu kabisa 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 kabisa.
Kwanza imekuwa surprise kubwa kwa sababu kati ya wanawake wengi waliopo duniani na mimi umeniona nafaa kuwa mke. Nashukuru kwa kunipa hiyo nafasi. Lakini naomba unipe muda. Ni kweli nilikuwa naishi na wewe hapa ndani, nilikuwa nakuona. Kuanzia leo naomba nianze kukufuatilia nikujue kiundani zaidi, kwa sababu kuna vitu nahitaji kujua kutoka kwako. Kwa hiyo haitokuwa vizuri kama mimi nikikurupuka.
Samahani, lakini pia kwa usumbufu.
Bila samani.
Asante.
Karibu tena. Samani Nagwa. Bwana, hapa kuna tatizo. Kaja hapa Mkojani kamfuata bwana mweupe anamwambia si mke wake, si sumu, si kufa kufa, si nini. Mimi hata sielewi kunavyoonekana kuna tatizo tena sio la kitoto. Sasa bwana, hebu nilikuwa naomba tuangalie hili swala tujue tunafanyaje.
Mkojani alikuja hapa.
Amekuja ndiyo, tena sio kwa heri ndugu yangu. Yaani kunavyoonekana kuna tatizo sio la kitoto. Maki vitu anavyozungumzia si sumu sumu, si kufa, si mke wake, si kafanyaje, yani sijawaelewa vizuri.
Wameelekea wapi?
Wameelekea kule ukoni kwake.
Twende, fanya haraka. Twende.
Unajua tukubali tukatae, kuna vitu vingine vinatokea kama sababu. Na ndio maana katika maandiko huko vimeandikwa kabisa, kheri min Allah, shari min Allah. Kheri inatoka kwa Mwenyezi Mungu na shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ila sisi tunapendaga kheri tu.
Ikikukuta kheri unaona ni sawa, lakini ikikukuta shari unaona kama unaonewa. Ila Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mtihani ambao huuwezi, na ndio maana kila binadamu anampa mtihani ambao anauweza. Mtihani tuliopata hakika Mwenyezi Mungu ameona tunauweza, ila kuna cha kujifunza kikubwa. Mke wako kabla hajafa aliacha ujumbe, lakini ujumbe huu ningesema nikupe kipindi cha msiba kabla hatujazika, tungevurugana akili. Mimi mwenyewe ningevurugika na wewe pia ungevurugika vile vile. Nikasema tumalize moja kwanza, tumalize la msiba, alafu baada ya hapo tuje tukae shura kama hii tuzungumze. Bwana, barua hii shika mwenyewe usome, barua hii shika mwenyewe uone, shika mwenyewe uisome, shika mwenyewe uione barua hii.
Hii amekupa wakati amekufa au bado hajafa?
Hata najua basi, sijui alikuwa kashakufa, sijui hajafa, sijui ndo muda ule tunamkafini, sijui ndo ile watu walikuwa wanatengeneza sanda, sijui ilikuwa asubuhi, sijui mchana. Wewe soma bwana.
Subira. Samahani, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Poa, sasa niko naomba uniazime ndoo yako mara moja nikaogee.
Ah, sasa hii ndugu yangu unaona nilichokiweka huko. Sasa fanya kitu kimoja. Nagwa yupo. Hebu azime kwa Nagwa mara moja hapa. Maana na vitu vyangu nimeweka hapa, baadaye nikirudi nitajua cha kufanya.
Ah. Ah, poa, hamna noma.
Haya.
Shem. Shem Nagwa. Shem.
Oyo.
Samahani mara moja. Vipi?
Baridi vipi?
Safi.
Kama kawa?
Samahani nilikuwa naomba uniazime ndoo. Ndoo yangu imepasuka jana.
Ah, ndo choni.
Eh, nikaoge.
Wewe naye nini wewe? Kuna kazi kidogo nilikuwa nafanya fanya hapa.
Ah.
Hapa.
Haya, asante.
Haina noma.
Ah, poa.
Haya poa. Wewe nimalizie kazi yangu bwana. Oya.
Niambie.
Vipi?
Shwari za asubuhi.
Ah, salama Subira mwenyewe wewe, mtoto umeng'aa wewe. Wapi tena hii?
Eh bwana, inaenda dukani mara moja hapo kuchukua vocha.
Dai bwana, bora hapo kidogo afadhali mkamate.
Vipi?
Vipi wapi bwana wewe, nichukulie kitunguu mwanangu.
Unapika nini asubuhi yote?
Ah, maswali gani hayo wewe? Kuna makange ya samaki hapa na nikitoa kitu. We! Ni hatari.
Ningekuwa siendi kazini ya makange angenikoma.
Acha kuteleza wewe. Oya, changamka mwanangu.
Sasa baridi.
Changamka bwana, sasa baridi mwendo wenyewe ndo kama huo.
Mwanangu mbona mashati kibao?
Fanya masuala jogging. Makange leo uli. Utaisikia kwenye bomba. Oya, changamka.
Come. Kuja. Come. Njoo. Kuja. Njoo.
Umejifunza nini juu ya hiyo barua?
Baba, mimi mke wangu sikumpa nafasi ya kumsikiliza. Ndio maana yote haya yametokea, na alihangaika sana kutaka hiyo nafasi, lakini kwangu mimi kwa sababu tukio nililiona live ndio maana imekuwa hivyo. Hata Nagwa mwenyewe alijaribu kuniambia kiume, lakini mimi sikumuelewa. Wewe mwenyewe ulijaribu pia kuzungumza na mimi, tulishindwana kwa sababu mimi tayari nilikuwa na jazba. Na lile jazba sio kwa sababu eti mimi simpendi mke wangu, ni kwa sababu ya wivu ambao nilikuwa nao, nampenda sana. Hii kuto kumsikiliza ndio imesababisha yote haya. Mimi najuta sana mzee wangu. Najuta.
Hata mimi pia najuta. Laiti ningepata nafasi ya kumsikiliza vizuri mwanangu, asingekufa. Mimi nilikuwa nakusikiliza wewe tu, tukawa tukujuu juu, hatujataka muda kumsikiliza binti yangu. Unaona madhara haya? Haya, saizi mie tayari mwanangu kashakufa, bora hata wewe unaweza ukaenda kuoa mke mwingine, na leo hii ukaruhusiwa ukaoa ukaendelea na maisha yako. Mimi hata nipate mtoto leo hadi aje kuwa mkubwa vile kuja kunisaidia, mtoto kama yule nitampata wapi mtoto? Nitampata wapi mie mwanangu? Ah.
Sasa baba, unaposema hivyo unafikiri mimi mwenyewe nitampata wapi kama yule mwenye tabasamu kama lile? Nimpende anipende, nampata wapi kama yule mwenye tabasamu kama lile? Mimi mke wangu ningemsikiliza yote yasingetokea haya.
Yaani pointi ya msingi, fundisho tunalolipata ni kusikiliza katika kila jambo linalokutokea. Ulisikilize alafu ulichanganyue kiakili.
Mimi nimeshakuwa mjane baba.
Yote yasingetukia,